Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Basi nichukue nafasi hii pia kumkaribisha mkurugenzi wa shule hii Abisa Day Care and Nursery ili aweze kumtambulisha na kumkaribisha mgeni rasmi katika sherehe hii.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abilai Rashidi Erio, ni mkurugenzi wa Abisa Daycare and Nursery School. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Diwani kata ya Kilimanihewa, ndugu mwalikwa ambaye niko naye hapa, nafikiri atajitambulisha baadaye. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, wazazi na walezi, awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima kuweza kukutana hapa kwa ajili ya mahafali ya pili kufanyika katika kituo chetu cha Abisa Daycare and Nursery School. Ndugu mgeni rasmi, nisingependa nichukue muda mwingi sana. Kwa heshima na taazima, naomba nikukaribishe ujitambulishe. Baada ya hapo nirudi tena kwangu nimtambulishe na mgeni mwingine.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kristo. Kwa majina naitwa Abdisalami Mohamed Amur, diwani wa kata ya Kilimanihewa. Nahisi hii shule ya Abisa Daycare and Nursery School ipo ndani ya kata ya Kilimanihewa. Kwa hiyo kwa hayo machache natambua uwepo wa wazazi, walezi, walimu na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tushereheke wote, tufurahie kwa kile ambacho watoto wetu wameenda kufanya, wamepewa taaluma na walimu, wamemezeshwa vitu, kwa sababu tunaamini tunapomjenga mtoto katika misingi mizuri ndipo tayari kule primary and secondary wanafanya vizuri, kwa sababu hapa ndo msingi kabisa. Kwa hiyo tunaamini walimu wamefanya vizuri kwenye hilo, na sisi wazazi tuwe tuna waangalia watoto wetu kwa ukaribu zaidi, kwa sababu tunaamini mwalimu peke yake hawezi kutoa taaluma bila ya mzazi kumwangalia mwanafunzi. Tukiangalia hawa watoto ni wadogo sana. Asanteni sana.
Baada ya hapo naomba nimkaribishe tena ndugu mgeni rasmi atufungulie mahafali yetu. Karibu sana.
Wazazi na walezi safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante uongozi, asante mkurugenzi kwa kusema hivi mahafali tumeyafungua. Pia nipende kushukuru mkurugenzi, mwalimu mkuu, walimu wasaidizi, wazazi na walezi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imani hotuba hii itakuwa sio ndefu sana, itakuwa ni fupi, lakini ambayo imeshiba kila idara. Awali ya yote nimesikia hotuba ya mwalimu mkuu hapa akiongea vitu mbalimbali ambavyo vinaleta changamoto kwenye hii shule ya awali ya Abisa Daycare and Nursery School. Tumeona, lakini kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, ili nimelibeba, nimelichukua kwa sababu hii shule si ya serikali, ni shule ya binafsi, na vile vile tutakutana na wadau mbalimbali kuhusu kuongeza eneo hilo ambalo tayari wanasema kwamba wanahitaji eneo kama la ekari 3, na tunaamini kweli eneo ni dogo, halitoshi, kwa sababu ili mtoto kwa level ambayo waliopo watoto hao wadogo wanetu, wajukuu zetu, wanapenda sana kucheza, ubongo wao ili wapate matiro, waingize matiro, Ni lazima wanacheza sana, sio kusoma sana. Pale wanapokuwa wanacheza kuna vitu wanavijenga, wanajenga gorofa, wanajenga ndege, wanatengeneza meli, wanafanya, wanaviunda, wana create vitu mbalimbali. Lakini sisi wenyewe ni mashuhuda, wazazi na walezi ni mashuhuda, tumeona kuna vitu vingi ambavyo wameulizwa. Kuna hisabati hapa ambazo wamezifanya, sisi binafsi na ndevu zetu na ukubwa wetu hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunaamini ni kazi kubwa ambayo walimu na wa Abisa wanashirikiana kuwapa taaluma watoto wetu, na kile ambacho wanachokitoa tunaamini kwamba watoto hao wanakipokea kwa uweledi mpana. Cha msingi ni wasihi tu wazazi na walezi wenzangu kuhusu kuona umuhimu wa elimu, kwa sababu dunia sasa tunapoelekea huku, bila elimu hauwezi kufanya chochote kile. Tuwekeze sana kwa watoto wetu kwenye kuwapa elimu, na hata maandiko yanasema elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kila kitu. Huwezi kufanya jambo lolote lile bila elimu, utaharibu. Tunawekeza nguvu kubwa sana kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu hawa, nguvu zisiishie hapa tu. Kwa hiyo mkurugenzi ameliona hilo, amesema kwamba sisi tunaishia kwenye nursery, lakini hatuna primary, hatuna msingi, tuna ni awali, lakini hatujafikia kwenye level ya kutengeneza msingi. Na msingi jamaa tayari tunaenda kwenye sekondari. Hivi vitu vyote vinahitaji rasilimali, fedha, lakini vile vile inahitaji ushirikiano baina ya wazazi na walezi. Tunaamini jambo lolote lile halikosi changamoto. Hata kilipoanza kituo changamoto hazikosekana, kwa sababu changamoto, ili upate changamoto ni lazima uwe na kitu ndani yake. Hutaki changamoto, yani kuwa tu kama maiti, ndio upate, huwezi kupata changamoto. Kila kitu utafanyiwa. Lakini kwa taasisi kama hii inavyoanza, mimi nasema ni kubwa, siwezi kusema kama ni taasisi ndogo kabisa, ni taasisi kubwa, kwa sababu ukubwa wake ni kile kitu ambacho tunachokiona, wanatoa vipi na wajukuu zetu, watoto wetu wanakipokea vipi. Kwa hiyo cha msingi ni wase wazazi wenzangu na walezi, hii shule yetu ya Abisa, wapo watoto wetu, wapo wajukuu zetu ambao wanasoma hapa. Hii taasisi lazima ijiendeshe, lazima walimu wapewe mishahara, watoto wao wale washibe, wapate material ambao wanafundishwa na walimu wao. Ni lazima kwanza washibe, wasiwe na njaa. Lakini ili kutekeleza hilo lifanyike, ni lazima wazazi watimize wajibu wao. Walimu au walezi hawezi kutimiza wajibu bila, yani kutimiza ule hawezi kutimiza nini yao bila kutimiza wajibu. Kwanza timize wajibu, alafu ndio baadaye ndio yale ambayo tena yanapaswa kufanya kwa watoto wetu yafanyike. Jambo la kwanza, wajibu wa kwanza ni mzazi au mlezi kulipa ada na michango kwa ajili ya chakula. Tutaamini yani tukifanya hivyo, hii taasisi itaendelea kuwa siku hadi siku. Lakini wazazi na walezi tusipokuwa tunatoa michango, tusipokuwa tunalipa ada kwa watoto wetu, hii taasisi tunaenda kuifunga, kwa sababu tayari walimu watakuwa hawatoi kitu, hawatoi material mazuri kwa watoto wetu. Baadaye watoto wetu baadaye watakuwa wanaichukia shule. Lakini vile vile hii shule ni ya watoto. Kama ni ya watoto, lazima kuwe na mabembea, kuwe na swimming pool, kuwe na vitu vingi sana ambavyo tayari vitakuwa watoto wanapenda shule. Sio weekend mtu anafurahia awepo nyumbani acheze. Ni lazima mtoto akikosa shule lazima aseme hapana, mimi lazima mama anataka aende shule, baba anataka aende shule, mlezi anataka mimi aende shule. Lakini nimesoma hapa kwenye ile risala ya mwalimu mkuu amesema kwamba hakuna nini vya michezo. Kwa hiyo mkurugenzi, nikuombe ili shule iwekwe vizuri, yani iwekwe active, lazima vitu kama hivyo vya michezo viwepo. Mimi lile ambalo mliomba kuhusu swala la eneo nitalifuatilia, nitaona yale mashamba, lakini tukubali kwamba tukipata eneo hatuwezi kupata maeneo hapa ya karibu, lazima tutapata kando kidogo ya hapa. Tunaweza tukaangalia kupanga ni kuchagua kwamba hapa tuanzishe nursery, lakini kule pengine tuende tukajenge primary. Tutafanya hivi, tutashauriana, lakini kweli yote ambayo tayari mliowasema ni ya muhimu. Lakini vile vile kama kiongozi wa kijamii nimeona shule yetu iko vizuri, hakuna mmomonyoko wa maadili, kwa sababu sasa hivi Dunia imechafukwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo na nyinyi walimu na wazazi na walezi tuwe mstari wa mbele kwenye kuangalia watoto wetu jinsi ya ukatili wa kijinsia. Tusikubali watoto wetu kubakwa, kulawitiwa na vitu vingine. Hivi vitu vipo, si vya kuonana aibu. Zipo baadhi ya shule vitu hivyo wanafanya. Mwaka jana ilitokea Roma Sizo, lakini baadaye akakemewa na watu ambao walifanya hizo tabia wakachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tunaamini tunapowekeza kwa nguvu kubwa na kwa elimu ambayo ina manufaa kwa watoto wetu, tunawatengeneza watoto wetu kuwa vijana, kuwa viongozi bora wa baadaye na taifa bora la baadaye. Tunapowekeza vitu ambavyo havifanani na maadili ya Kitanzania, ina maana tunawekeza vijana wa hovyo na vile vile tunawekeza viongozi wa hovyo. Kwa hiyo viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa kiserikali, nyanja mbalimbali na nyanja mbalimbali wanasema kila siku kwamba tunapokutana kwenye mikusanyiko kama hii ni lazima tutoe elimu jinsi ya ukatili wa kijinsia, jinsi ya ubakaji na vitu vingine. Lazima tuwe mstari wa mbele, na wazazi tunapoona tukio kama hilo tusikubali kupoteka. Lakini tunaamini kwa uongozi huu ambao upo kabisa, vitu kama hivi havipo, na tuhamasishe na wenzetu ili wapate kusoma elimu iliyo mzuri kwenye kituo chetu hichi cha Abisa Day Care and Nursery School. Pia nitoe rai kwa mkurugenzi, hii ni English medium. Kwa hiyo yani ingependeza zaidi kwamba mtoto anapoingia kwenye eneo hili asiwe anaongea Kiswahili, iwe ni Kiingereza tu, kila kitu ni Kiingereza. Tutashawishi hata wengine kule wawe wanasema yes, Kilimanihewa kuna kituo kizuri, kuna nursery mzuri ambayo hata wengine wataona inafaa kuletwa watoto wao. Lakini tukisema kama ni English medium alafu then baadaye mtu anaongea Kiswahili, sema so English, Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, itakuwa bado hatujatengeneza ule muunganyiko mzuri. Lakini kwa hapa mlipofikia niwapongeze sana. Jambo lolote mwanzo linakuwa lina uzito, lakini kadri tunavyoenda basi ndio tayari tutaongeza uweledi mzuri na tutaongeza ufanisi mzuri. Mimi kama nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, diwani wa kata hii, basi nitaonesha ushirikiano bega kwa bega na nyinyi pindi pale ambapo mtapokwama, tutaweza kusaidiana kwa hali na mali. Niwashukuruni sana wazazi na walezi, na nyinyi mtimize wajibu wenu au tutimize wajibu wetu kwa pamoja, kwa sababu tunaamini mtoto anapokuja hapa kupata taaluma, ina maana taaluma ile lazima kuna watu ambao tayari wanatoa taaluma, wanaacha shughuli zao mbalimbali bila ya kulipwa mishahara. Wale ambao tayari wanatoa taaluma hawezi kupata watoto wetu taaluma ile ambayo tayari walioingia hapa. Kwa hiyo tutimize wajibu wetu, tulipe ada na michango ili hao walimu vile vile tuwatie motisha na hichi kituo kizidi kusonga mbele. Baada ya kusema haya machache, nakushukuru sana mkurugenzi wa ABISA, kazi iendelee.
Mimi nimesikia yote ulionielekeza na naahidi nitayatekeleza kwa haraka sana.